Vijana ria, vijana timu, wanabunge wananchi, bunge la wananchi tialala, asanteni. Mimi kama Ogola Junior, mkazi wa hapa Chokaa, nina maneno kidogo. Jambo la kwanza, na support hii mambo ya broad base sana bila kupinga. Raila Amolo Odinga, vile alituacha kwa mikono safi, mkono ya William Samoei Ruto. Lakini saizi mimi niko na jambo kidogo. Sisi kama wana bunge wa Chokaa tunaomba pale kwa kiti ya diwani, hapo kwa diwani MCA. Sisi tunataka ule MCA ambaye ana reach people kwa ground. Haswa kuna mzee ako hapa, huyu mzee mimi ninasema huyu mzee tumemfightia sana sisi sana kama wanachokaa, tumemfightia kabisa apate hii kiti, lakini huyu mzee anapenda tumbo yake na anapenda watu wao, watu wa kwao, na ajali wale wenye walimpitisha walikuwa sisi Wajaluo. Hataki kufanya na sisi kazi. Number one, mimi nitajali pia huyo mwingine ambaye anaitwa Abdalla Ali Karenjo. Ninampenda mimi. Huyu kijana ni kijana mchapakazi na ni ule kijana ambaye anafikia watu bila kujali kabila, bila kujali huyu anatoka wapi. Huyu tutamtambua na huyu tunataka tusimame na yeye. Sisi sasa this time round, sisi kama Wajaluo na kabila zote wale wenye wako Chokaa, kwa maana Chokaa ni mchanganyiko vizuri. Tuko na Wakamba, tuko na Wajaluo na tuko na Waluya na tuko na Wakikuyu, tuko na all tribes. Kile ambacho mimi naomba tafadhali tuangalie, tusiangalie tu mtu mmoja. Hii kitu ni ya watu wote wanaijaribu. Mimi na support Abdalla with the reason. Kura ile kura yangu yenye mimi najua na familia yangu, maana mimi kwa nyumba yangu niko na kura kama 4.
Correct.
Na hizi kura zangu ni za Abdalla.
Correct.
Kwa maana huyu ndio ako na sisi kwa ground. Sasa tujipange na party yetu ya ODM pia tunafaa tuangalie.
Yes.
Kwa maana Raila alituweka kwa party ile mzuri, party ile, party ya nguvu, party ambayo iko na uwezo. ODM party. Mimi kama Ogola Junior nikiwa hapa Chokaa, niko na huru ya kusema wazi ya kwamba party tunataka tujue ukweli, tuache kudanganyana. Sisi hapa kwa party leader hatujaridhika vizuri. Sisi hapa kwa party leader hatujaridhika vizuri. Sisi hapa kwa party leader hatujaridhika vizuri. Ni vitu za kubandika bandika ambapo hatutakubali. Sisi party tunajua party ilikuwa na leader wake na ilikuwa na wale wenye wanasaidia ambapo kama deputies party leaders. Na nakumbuka ile siku ambayo Raila alikuwa pale na wana ODM. Iko siku Raila alisema kuna Joho pale, kuna Arati na kuna Oparanya. Akasema ukiona hao watu jua mimi niko pale. Lakini hii mbandiko yenye imebandikwa ya kufosiwa, wanaforce mzee na kuchunga party ili mzee aanze kutembea kesho pia kufe tena tupewe mwingine mwenye atakufa kesho. Hii hatutaki. Wazee waende wapumzike. Kama hapa pia Embakasi East, Kados aende pumzike, Oburu Odinga aende pumzike, awachie watu kama wakina Orengo, watu kama wakina Sifuna, watu kama wakina Simba Arati. Orengo sio mzee. Orengo ako sawa. Na Orengo ndio wale wenye wamejua mambo ya siasa venye iko, mambo ya ODM venye ODM ilianza. Sisi tunataka usawa kwa party. Tuache kufosiwa na vitu zenye hatuelewi.
Na anaweza sema leo huko Ugunja kimeumana. Leo kimeumana huko Ugunja. Watu wamejua mbivu na mbichi. Tuache kufosiwa watu ambaye wanajaribu kuforce watu kuingia kwa party wakisimamiwa na hao wakubwa ili hao ndio waende waongoze sisi. Sisi tunasema hayo maneno hatutaki. Wananchi ndio wanajua watu wao ambaye wanataka kuchagua, lakini hawa watu wa kufosiwa, watu wa kushikiwa mikono, sisi hatutaki. Hiyo ni mambo ya baba ndiye alikuwa anafanya hizo vitu, hizo vituko ndogo ndogo, watu wawachane nayo. Wananchi wenyewe wachague watu wao, wale ambao wanataka wafanyie kazi, ndiposa waende kwa ofisi wafanye kazi. Tafadhali, tafadhali uta nini kidogo. Asante, asanteni. Haya.